Mimi ninajua mpaka wanawake wa hiki kijiji kwamba hivi ni nani ana mimba na nani hana mimba. Wewe unadhani ni kitu kidogo hicho? Na ninajua huyu alikula nini na yule anakula nini kesho yake.
Ila Peje. Ila familia yangu wewe ni mbea.
Sio mbea, mimi ni mtu ambaye nimetunukiwa vitu vingi, uelewa, experience, moderation. Mimi najua kwanza nyinyi watu weupe hamnaga mambo mengi. Mtu mweupe lakini mambo yake anataka kuwa meusi. Tumia confuse, memorandum, physical appearance. Wewe unazijua hizo. Naamini yake. Uko sawa. Ila sema wewe ni kasupu.
Sikia nikwambie, acha mdomo, unaongea sana unajua wewe. Na unaweza kukuta kweli wewe ni mbea. Sasa sikia nikwambie. Kuhusu hilo swala, kama kweli utaniambia, naomba unipe muda kidogo tu nikalifikirie vizuri kidogo na kuja kupa majibu halafu uniambie, sawa?
Unaona sasa? Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Eh.
Ulideja deja. Acha na kuchelewa chelewa, unafikiria nini? Unataka kwenda ukaulize wazazi?
Usiniharakishe hivyo.
Yeah.
Nakuacha na umbea wako mimi ujue.
Jichanganye. Ukijichanganya tu jamaa utashangaa huko, unaona jamaa mara anaanza nataka kufunguka tena. Tatizo unachelewesha mambo. Ni wewe sasa. Ukiona kwamba hivi namna gani vipi, ni wewe.
Yaani Kibu naongea jamani.
Haya, ungeacha mdomo sasa, nipe muda huo nilokuambia.
Unajifikiria hadi lini?
Ni nini? Naomba tu muda nikae kidogo nifikirie nachojua cha kufanya, nitakuja nikurudishie majibu.
Ah.
Na wale wako ushindwe kuniambia.
Nakwambia wewe. Nikikubwa tu.
Peje.
Nakwambia.
Wewe.
Nakwambia jamani, kubwa tu nyama ya woya.
Muone kwanza.
Mwanamke, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Yaani muda wote mimi nakuita napiga makelele, umenikalia kimya. Siku hizi umeanza dharau, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu, kwani kuna shida gani?
Hizi ni dharau. Mimi nimeita, nimepiga makelele ndani, nimeita, nimefika hapa tufanye, nimeita. Nimeingia mpaka ndani humu. Unasema hujanisikia. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke. Na wewe ushanichoka. Ushanichoka. Haya, unaweza ukaniambia nini unachokifanya kwa mtaani? Ni yako kunizalisha mimi, si ndio hivyo? Eh? Nini unakosa hapa nyumbani? Hauli wewe? Naongea na wewe, hauli? Jamani, jamani. Wewe mwanamke nikupe nini? Yaani shambani huendi. Napambana mimi mume wako, naweka vibarua shambani kule wanalima, natoa hela, na wewe upo hapa nyumbani. Nakupa hela ya nguo unavaa unapendeza kuliko hata wanawake wa mtaa wangu yani. Nafanya kila kitu, lakini sasa mambo unayofanyia ya ajabu kweli yani. Nini unachokifanya mke wangu? Nini unakosa kwangu? Unaenda kutembea na vijana wa hovyo kabisa mtaani huko. Ni yako ni kunizalisha mimi mume wako. Si ndio hivyo? Kweli haki ya Mungu. Kwa hili mama ulilofanya? Nime appreciate mimi mwenyewe, nimenyosha mikono juu. Umeniweza mama.
Mume wangu, unajua unapoongelea sauti ya juu na unanufaisha tu majirani. Sikiliza, kwa nini tusikae tukaongea?
Nanufaisha majirani wapi ujinga? Majirani gani? Majirani msikize nagoma mke wangu. Haya nieleze shida nini kwanza?
Mume wangu, mimi sijakuelewa, kwani tatizo ni nini? Kuna nini lakini?
Unaona ulivyo mpumbavu? Unaona ulivyo mjinga? Yaani unafanya makosa sasa hivi unataka kuniuza mimi tena. Nini shida? Wewe unakutemea na kichaa.
Mume wangu, hebu naomba unisikilize. Kwa nini unakuwa mwepesi wa kusikiliza maneno ya watu wa huko nje? Huoni hao kama wanatuonea tu hivyo maisha yetu tunayoishi hapa? Wanataka tugombane. Tukishagombana mimi na tukiachana, si ndio itakuwa furaha kwao?
Mbona kama kweli mke wangu? Sasa sikia nikwambie. Unajua mimi mbona nimetoka kule na mahasira yangu kama ndivyo nilivyosikia hayo maneno. Japo sina uhakika nayo. Sasa nisikilize. Hata kama unafanya mke wangu, basi jaribu kunifikia hii aibu mimi. Unajua mwenzako mimi nakupenda. Au wewe siku moja uje ukute nimejining'inizaga hapo. Utaenda jela mke wangu. Hebu ingia ndani sasa. Sasa kuna muda nitakuwa nisisikilize maneno ya watu. Nimeshagundua mke wangu cheupe nataka nikosanishe naye. Wewe ni mweu kweli. Mke wangu.
Bila shaka wewe ni Kalicho mwana wa Mpanda, si ndio?
Eh, onene.
Unasumbua sana mitandao huko, yani huko umeshakiwasha. Sasa Mimi kulingana na heshima na watu ambavyo wameniamini, mimi ni mkurugenzi meneja kutoka Malingo Brand, Malingo Films. Ndio maana unaona hapa
Ah, ahage kangu.
Na hororo. Nikasema kwa nini huyu binti nisimchukue? Ili nikusapoti kwa namna moja ama nyingine. Sijui unanielewa? Ufike next level, revolution. Sawa. Sasa lakini haya mambo najua, si unajua kipaji kukipambania mpaka ujisacrifice kwa watu wakubwa kama sisi ambao tunaona nyanda za juu sana.
Namna ke kwanza yene.
Unajua we ni mtu mzima, napozungumza namna unaelewa namaanisha nini. Unajua we ni mzuri, ambapo nikikupeleka kabisa kwenye platform zangu na huu uzuri ulionao, sipati picha pale ndani namna patakavyokuwa.
Vitu vya ndani, vitu vya ndani shikoloki. Enye huni huni yako eno na kwigwaga kwengera kale. Yani wanja kulezunguka kwengera kule na kwigwaga na kutekeleka kadoho uliza kunila twende ndani kuna vitu unaviangalia. Oleka tumbafu naleko welo bebe. Wewe wela kona nalechola manager ne. Nolo wasanga kibango wanda yeyo kalicho mwana mpandale chola manager wako anje konsimamia maswala ya kanziki. Enya huni huni yako yeneyo.
Vipi? Kulikoni hapa?
Yani
Kalicho.
Kanyiwa. Bengwe bakosha. Bebe chama shiku.
Soka sana.
Alokono.
Nale kono kono mbale shijiji balitana hale hale. Ango nene nalengenele shijiji ile. Nashokile kono.
Ah.
Ehe.
Sawa tuli hulolo.
Wabeja. Oya hango honkwelayo.
Oyo.
Kumbe mnafahamiana. Mimi basi niwaache.
Kanyiwa kashiwatorwa.
Natolwa mama.
Bengwe tuli hulolo habisa ugekira kaya.
Ah, sawa wabeja lulu.
Ehe. Tuli honko ishi tuje tujage kaya. Ukahabone.
Sijui ni kuita nani, ila wewe kwangu bado binti. Habari yako binti?
Nalemhola.
Sasa nalemola nani wewe? Mimi namuulizia kaka yako Peje yuko wapi?
Wane moki.
Yaani mimi kaka yako namdai 17,000. Sasa kama inawezekana mimi na wewe tumalizane, ibaki shilingi 5,000 tu, wala hakuna shida tena. Kama itawezekana nikuoe kabisa, yaani nisimdai chochote. Tulipokutana mimi na yeye niite shemeji tu. Unaonaje swala hili?
Bebe. Ifena masala ngoshebe. Mwana wa kisukuma gete wontole ikomilemo nipunga to ena masala heno liyelelwa. Sasa nalehana kuwereke.
Yaani shida yako wewe Msukuma unaongea sana. Yaani 17,000 ninavyokuambia ni kubwa sana kwangu. Tena ukifanya masihala nitawafunga wewe na kaka yako. Wazee ushanichanganya. Ninavyokuambia ngoja niende kwenye kahawa.
Tweneke. Yani obo yanda wako na bangarafu obo namhara wako wizo ya nanene. Manamhara kange mpaka kaiwa kinehe twelishima. Ole namhara ntarekete lakini amasara getote nabo.
Unajua nini Mpukuto? Kwenye hiki kijiji mimi ndo kontawa kila kitu, ndo nategemewa eh? Kila kitu huwa kinaenda standby, huwa kinaenda. Wewe unaiona hiyo peace eh? Sema huwa najiuliza namna ya kumpata nalempande kama kinehe, lakini ananichanganya. Wewe hiyo peace kali unaifahamu eh?
Huyu si ni demu wake na kakako Chasamba.
Demu wake na blaza.
Au
Sasa mbona blaza fara tu mimi nikamkanyagie bwana? Kwani unapajua huyo demu anapoishi?
ni dadake na Kapero.
Kapero huyu.
Huyo huyo.
Ulimtoa wapi dada mzuri hivyo afu kapelo mwenyewe kamekaa kaa tu kama kitumbua hakana mbele wala nyuma.
Wewe uzuri wako hauchagui ndugu. Ngoja nikwambie sasa.
Sio siri hapa. Itakuwa pengine kama sio babake, hasa hasa mama yake na huyo kapelo, itakuwa alienda kuzini kwa Waarabu. Maana yule demu ni pisi.
Ila uko sawa, ni mzuri lakini
Mimi sina maono. Sikia, niende nikamtangize.
Shangaa unapozunguka hivi unakutana na Chasama.
Chasama nini? Ni Chasama na mudu.
Au si?
Ye, kwa nini anahifadhi vitu vyake pazuri eh? Akizingua na mpaka mate. Sema nini? Naenda kuchezesha. Nakuja nakupa mchakato sawa?
Ila huyu jamaa huyu. Shangaa naenda na binywa na binywa na binywa. Mimi si.
Bro, mdogo wako ana mazoea na mke wangu. Na sio mke wangu tu, ana mazoea na wake za watu. Sasa basi, katika engo mbaya ambazo aishai kukanyaga, hii ni engo mbaya zaidi. Na huu ni mtasari tu. Akiendelea, taarifa kamili nitaileta.
Hebu kwanza taarifa uli wale edi okwe wewe kunibujaga taarifa mbo ni uko nenheraga taarifa. Kwanza mulintumira giki ulintuma ulinlipa. Nakwile mhayo lulu sawa. Ulubona unke wako wanjaga kona kona giki. Kazanaga aha milimo. Wanjaga kutegea. Yani iliho sehemu ulikwama. Faza shelaga poda ulinigwa. Ndegelekage ni unelelo ukwihuba na banhu. Ukwandya kunsaila mara sijui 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 mdogo wako mba ni kine kine mba ni habari. Ihabari jinijo jitwalage kuma buchwara gingwe mba ni mamedia uchwara unena henaha. Na ushauri mhayo kugo tu. Shelaga poda baba. Mba ni ulinelelwa. Ehe. Waja. Oh, wanikazanilaga mdogo wako mdogo wako. Tumamaga milimo faza. Kwihuba na banhu kashinaga ukalebelaga kamoto. Mdogo wako.
Mungu, uko wapi eh? Wibisagete umeenda jumla, niangalie mwanao, ninatenda mema, lakini bado tu ninaonekana sifai. Kama mtu kalikuja hakajui Kiingereza akaniambia nifundishe Kiingereza, nikakafundisha. Alikuwa anajiita tu oh, Kisima Majabara. Mimi ndo nikaanza kumwambia weka Isukuma in tribal, a biggest name music tribal culture. Sasa hivi tena kaenda kuniimba na burake peje na nundo. Hivi mimi ni wakuua na nyundo mimi? Mimi huyu ni wakuua na nyundo. Who are you? Nyundo who? Eh?
Peje, mambo.
Ah! Safi, ndio maana nikaona kama mwanga wa nuru hivi unawaka, nikaanza kujiuliza haya mamianga ya nuru na upendo yametoka wapi? Kumbe ni wewe Neema. Hakika mguu wako wa leo hujapoteza pointi yoyote. Mguu wako wa leo ni mguu wenye baraka. Asante sana kwanza kuja kuonana na mimi. Mshukuru Mungu hata mara moja moja. Ukutera kutura hela. Kati ya watu ambao tumebarikiwa tukapewa vitu vingi kwenye akili, kwanza tukapewa upeo mkubwa, wa kwanza ni mimi kwenye hiki kijiji. Mtu nisiyekuwa na makuzi na mtu yoyote. Elimu ipo, kila kitu tunacho sisi. Nyumbani kwetu pale tuliosoma ni watu hawa, mimi na Chasama. Lakini sema ndo hivyo. Sasa point ni moja, si Chasama yule ni bwana yako? Mimi sipo kwa ajili ya kuharibu mahusiano yenu, ila point ni kwamba hivi una taarifa kama Chasama alishaunganisha nyaya?
Kwani sasa hivi ni fundi umeme?
Tumia physical appearance moderation creator. Chasama kiufupi ni kwamba tayari
Hebu nenda kwenye point nikuelewe.
ana ukimwi. Kwa kama umesha kudate naye,
Kakako ameathirika.
nikupe tu pole. Hizo unaniangaliaga mimi sijui unanionaje eh? Sema ndo hivyo mnakwaga mnapiga teke dhahabu. Kwanza umefanya vizuri, umekuja. Niende zangu angalau na nili sehemu kuna fara fulani hivi kaniimba, sijui nimripoti.
Ah, hebu ngoja.
Sinichanganye.
Hodi. We Chasama eh.
Hodi, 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 jane. Jane moke hodi nyingi. Ni watulaka hodi ya moto ho.
Kakako yupo?
Wane moke?
Na shida na kakaako Chasama, namtaka hapa.
Kwa hiyo lolo bebe, mbona wiza wapemela kashikuba geko?
Ngeko geko nini? Nasema hivi, namtaka Chasama, ndo na shida naye. Yaani kwanza ni kweli kakako anaamua kuniua mimi.
Ni muuaji? Ni muuaji kono ole sheme haha ole henaho wakubula kaka saa ngapi?
Sikia da. Kakako ameniambukiza virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo kashina ko bebe osatile, osatile bukimwi, halafu hange wabwena hakaya gete ngo chene. Wiza konchola hakaya. Okantolele bukimwi ngo chene. Wanikebe. Wanikebe. Telo mboje kung'wing'we wangu kabla natinasaya.
We, yaani nitapiga ukunga.
Utapiga ukunga kocha.
Jamani, yaani namtaka kako. Yaani we Chasama we.
Ebe kocha kaka. Gete banike bashiko telo mboje kaying'we wangu. Kangele teka kijage ko ng'wing'we.